Toka umeanza ulisema ni mwaka wako, mpaka sasa hivi imebaki miezi 3 tu kumaliza mwaka. Yale mambo uliokuwa umepanga kufanya mwaka huu vipi, umekamilisha? Kuna kitu ambacho umefanya tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu zaidi ya kufanya mapenzi, kukutana kimwili na watu tofauti tofauti? Ndio kitu ambacho umefanya. Kukaa vijiweni kuzungumzia watu wengine, kusengenya watu, kubishana fulani ana hela au hana, ndio kitu ambacho umefanya. Kuchukia watu waliofanikiwa ndio kitu ambacho umefanya toka mwezi wa kwanza umefika, toka mwezi wa kwanza mwaka 2024 mpaka sasa hivi hakuna kitu umefanya zaidi ya kukalisha makalio yako chini. Unaona wenzio wananunua magari, wanajenga majumba, unasema yeye, huu ndo muda wao. Umekaa tu umekalisha makalio hapo, umerelax tu. Kazi yako ni kukaa kusema oh, Mama Samia akakosea hiki. Kazi yako ni kukaa kuizungumzia serikali. Huna kitu unafanya kwenye maisha yako, upo upo tu na bado unazidi kusema wenzio, ukiona tumefanikiwa, ha, Chief Godlove ni Freemason, Chief Godlove ni mchawi, ana hela za majini, Chief Godlove anaweza akawa ni tapeli, hela amezipata wapi? Oh, Chief wewe uone aibu kwenye maisha yako, ubadiliki. Ni mtu ambaye kazi yako ni kukalisha matako kwenye kijiwe. Ukitoka kijiweni kwenye bao unahamia kijiwe cha bodaboda, ukitoka kijiwe cha bodaboda unahamia kijiwe cha bajaji, ukitoka kijiwe cha bajaji unahamia kijiwe cha taksi, ukitoka kijiwe cha taksi unaenda kukaa sasa na masoga wenzio sehemu mnakaa mnazungumzia maisha ya wanaume. Hautafuti hela, kazi yako ni kuomba, kupigia simu watu, hey, tajiri vipi? Utageuzwa pididi, watakupididi mjini hapo. Mi binafsi sitamani kuishi maisha walioishi wazazi wangu, na ndio maana unaona napita kwenye njia ambazo wazazi wangu wenyewe hawazijui, na hata wazazi wangu wenyewe wakiniambia unapotea, nawaambia nyinyi toka mmeanza kupatia mpaka sasa hivi mbona mna maisha hayo? Umepatia nini wewe? Unaniambia nini? Mimi hata mzazi wangu hawezi kuniambia chochote kwa sababu yeye hajafanikiwa kama nilivyofanikiwa mimi. Wengine mtaingiza hisia, oh, usijumuishe wala ah. Mzazi kama anakuambia upite njia ambazo ni sawa na watu wengine wanazopita, anataka uwe kama watoto wa watu wengine, uwe maskini mbwa takataka. Yaani kama mimi ningesikiliza wazazi, it means sasa hivi ningekuwa nimeoa, nina familia, nina watoto na sina maisha, kwa sababu walitaka nioe kipindi ambacho ndo nimetoka kumaliza form 4. Kwa hiyo hata wewe unayetizama sasa hivi, kama unahisi una vision na una akili, unaona kuna vitu unaweza kuvifanya kwenye maisha yako vikabadilisha maisha, wazazi wako wanakuambia hivyo vitu sio sahihi, achana nao, fanya vitu vilivyo sahihi. Wao jukumu lao ni kukuleta duniani. Maswala ya wewe na maisha yako ni ya kwako, hayawahusu wao. So focus on yourself, focus on your things, focus on yourself. Naondoka hapa, hebu niambie, toka mwezi wa kwanza umeanza mpaka mwezi huu, ni nini ambacho umefanya? Ni kitu gani ambacho umekamilisha zaidi ya kukaa vijiweni kuzungumzia watu, unakalisha makalio, kusengenya serikali muda wote? Ni kitu gani kingine umefanya? Hakuna kitu umefanya, na hapo utaendelea kukaa hivyo hivyo na kichwa chako hicho. Njoo kwenye Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, ubadilishe maisha, uanze kujiamini, uanze kuishi maisha ya ndoto zako. Wewe sio chokolaa, umejichokolesha mwenyewe kwa sababu unapenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Focus na mambo yako ya msingi, acha upumbavu.